Wa COVID-19 nchini.
Na Rais Uhuru Kenyatta ameitisha kikao maalum cha tano cha kongamano la ushirikishi wa serikali ya taifa na zile za kaunti kufuatia kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Mkutano huo unatarajiwa kuandaliwa Ijumaa hii Julai 24 kutathmini hali ya kujiandaa kwa kaunti miongoni mwa masuala mengine. Maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 sasa yamenakiliwa katika kaunti 44 kati ya 47 hapa nchini.
Ikiwa yapata majuma mawili sasa tangu kuondolewa kwa baadhi ya vikwazo vilivyowekwa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona, idadi ya maambukizi inaongezeka kila uchao. 688 ndiyo idadi ya juu zaidi ya maambukizi kunakiliwa kwa siku moja humu nchini. Takwimu hizi sasa zikizua tumbo joto. Hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta kwa taifa mnamo Julai tarehe 6 ikionya kuhusu uwezekano wa kurejelea vikwazo hivyo endapo
But to return to lockdown at zero option.
ugonjwa wa COVID-19 sasa unasemekana kuenea katika jamii ukiwa tayari umekabili kaunti 48 hapa nchini. Baadhi ya kaunti hazijafikia mahitaji ya msingi ya kukabiliana na ugonjwa huo. Ni kutokana na hali hii ambapo Rais Uhuru Kenyatta siku ya Ijumaa anatarajiwa kuandaa mkutano wa kamati ya ushirikishi wa serikali ya taifa na zile za kaunti, lengo kuu likiwa ni kutathmini hali ya kujiandaa kukabiliana na janga hilo, kukadiria kwa jumla uwezekano wa Kenya wa kushughulikia ugonjwa huo, kuchunguza upya uwezo wa hatua ambazo zimechukuliwa ili kudhibiti janga hilo, na vilevile athari za kuondolewa kwa masharti yaliyokuwepo na kuzingatia mabadiliko ya ugonjwa huo na mbinu za matibabu ya ugonjwa wa COVID-19, huku ikikisiwa kwamba ugonjwa huo unaweza kukita mizizi humu nchini katika miezi ya Agosti na Septemba. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, rais amewahimiza Wakenya kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya ili kuzuia kuenea kwa maambukizi. Wizara ya Afya imesema virusi vya korona hapa nchini havijafikia kilele chake bado na Wakenya hawafai kuzembea. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Dr. Rashid Aman hii leo wakati wa
Predict peaking sometime in August or September. This venture is very timely, and I hope that it will be up in place and operational by the time we begin to see these increased numbers.
mradi huo wa shilingi bilioni 1.1 unatarajiwa kuhudumia maafisa wa Umoja wa Mataifa vilevile na Wakenya. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.